يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، فبحقهم يا رب فك قيادي.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bikhatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, tumeweza kutaja katika kipindi kiliyopita ama kilichopita hadithi ambayo kwamba yenye kutuonesha tukitekeleza mambo kama yale tutapata ujira ule ule ambao kwamba wanaopata wale ambao kwamba wanaenda kutekeleza ibada ya hajj. Na leo tutapenda kuangazia hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameileta na masahaba ama wanazuoni wa hadithi wakawa wanaitanguliza kwamba kusema katika hadithi ya kwanza katika Bukhari anasema innamal a'malu binniyat. Hadithi ya kwanza katika Arbaun Nawawi ambayo kwamba tuisoma pia inasema kwamba innamal a'malu binniyat. Msemo ambao kwamba unaosema niyatul abdi khairun min amalihi au niyatul mu'mini khairun min amalihi. Nini maana ya maneno kama haya? Nia ya mja, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Vipi? Vipi itawezekana kwamba nia ya mu'min ndio bora kuliko amali anayotekeleza? Ili tuweze kufahamu msemo kama huyu, tuweze kusoma hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Kabsha Amr ibn Sa'id al-Anmari, ambayo kwamba amepokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ameapa kwa mambo matatu. Akasema wa uhadithukum, Mtume anasema thalathatun uqsimu alayhinna wa uhadithukum hadithan fahfadhu. Watu aina tatu, watu sampuli tatu naapa juu yao wao na nawaeleza hadithi basi muhifadhi. Ma naqasa malu abdin min sadaqa. Mtume asema ayuapa kwamba haipungui mali ya mja kutokana na sadaka. Alafu akasema wala dhulima abdun madhlamatan wa sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Hatodhulumiwa mja dhulma, akafanywa dhulma, akafanya subra katika dhulma kama ile, isipokuwa Mola humzidisha utukufu na izza. Kisha Mtume akaendelea kusema sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu lahu baba alfaqr au baba faqr. Wala hatofungua mja mlango wa kuuliza, mlango wa kuombaomba, basi isipokuwa Mola subhanahu wa ta'ala naye humfungulia mlango wa ufukara. Yaani ukianza tabia ya kuomba, Mola huzidi kukupatia ufukara, hukufungulia mlango wa ufukara. Kisha akasema wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, na nawapatia hadithi nyingine pia muhifadhi. Innama dunya li arba'ati nafar, dunia kama hii ni watu ya watu wa aina nne. Mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu malan wa ilman, mtu ambaye kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amempatia mali na amempatia na elimu. Mtu kama huyu akawa yattaqillaha rabbahu, akawa mcha Mola wake subhanahu wa ta'ala katika mali kama ile yale. Wayasilu rahim, akawa huunga kizazi chake, hakikati kizazi chake. Maana kuna watu wakipata pesa tayari wao hukata vizazi vyao. Wayarifu lillahi haqqa, akawa mja kama yule ajua haki ya Mola katika mali yake, kama ni zaka hutoa, kama ni sadaka hutoa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema fahadha bi afdalil manazil, huyu ndio yuko katika daraja ya juu kabisa, huyu thawabu zake ndio za juu kabisa, kwa sababu amepata, Mungu amempatia elimu na mali akayatekeleza katika njia inayomridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa pili ambaye kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amemruzuku elimu lakini hakumpatia mali, akawa ana nia nzuri, huyu ndo tunayemkusudia niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake.
Mtu kama huyu akawa ana nia nzuri, akawa husema lau Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku mali na mimi ningalifanya kama yule fulani mja wa kheri ambaye kwamba hutoa katika sabilillah, ambaye kwamba hutoa zaka, ambaye kwamba hutoa sadaka. Akawa nia yake yeye ni kwamba lau Mola angelimruzuku mali basi angelitekeleza katika mambo yenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema fahadha biniyatihi, huyu atapewa kwa nia yake yale aliyonuia. Hujatoa wewe pesa, hujafanya hajj, hujatoa sadaka, lakini umenuia, ulikuwa na nia na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukawa mkweli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, lau unganiruzuku pesa mimi ningelikwenda ibada ya haji ya Rabb, lau unganiruzuku pesa mimi ningesaidia maskini ya Rabb. Basi kwa nia yake ile njema Mola Subhanahu wa Ta'ala humruzuku na humlipa. Akasema na mtu wa rajulun razaqahu Allahu malan wa lam yarzuquhu ilman, mtu ambaye kwamba Mola amempatia mali lakini hakumpa elimu. Mtu kama huyu hufanyaje? Akawa hamchi Mola katika mali yake, haungi kizazi chake, hatoi haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema fahadha bi akhbathil manazil, huyu yuko katika manzila ya duni kabisa, mbaya kabisa, hali yake ndio ilikuwa mbaya kabisa. Mola ndo alikutunuku yale mali, Mola ndo alikuruzuku yale mali, ukawa wewe unayatumia katika njia isomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa nne ambaye kwamba hali yake ni mbaya ni kwamba mtu ambaye kwamba hakupata la mali wala hakupata elimu, akawa ananuia aseme ningekuwa na pesa mimi pia ningekuwa na starehe fulani, nafanya mambo fulani, naendelea. Naye pia hupata kwa nia yake. Niyatul mu'mini khairun min amalihi. Inaweza kwamba mtu aweza akatoka hapa akafunganya virago, akachukua visa, akatoa pesa, akafanya kila aina ya kufanya ili aende kufanya ibada ya haji. Akifika kule haji awe atarudi haijatakabaliwa haji yake ile, kwa sababu ya nia yake haikuwa nzuri, nia yake haikuwa ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hajjan khalisan liwajhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haikuwa haji yake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji yake labda ilikuwa ni kujionesha, labda ilikuwa ni watu waseme kwamba yeye pia amekwenda haji, labda ilikuwa sababu za kidunia tofauti tofauti. Maana watu mpaka siku hizi huenda kule ili waione clock tower tu, Burj Saa, basi ende mpaka pale, mimi naishi clock tower bana, ni mambo mazuri kule, raha, starehe. Haikuwa nia yake yeye kwamba ni ibada, kwamba ni udhalilifu, kwamba ni unyonge, kwamba ni kunyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. La, alikuwa ni jeuri zake peke yake. Basi yule atakuwa hakupata lolote. Na yule ambaye kwamba yuko hapa mjini lakini nia yake iko ni ya Rabbi, lau ungaliniruzuku mali ningalitekeleza ibada ya haji kwa ajili yako ya Rabb, ningelitekeleza ibada ya haji kwa namna unavyopenda ya Rabb. Basi mtu kama yule huwa apata ujra na thawabu, na hajakwenda kufanya ibada ya haji, na hajatoka hata hatua moja kwenda kutekeleza ibada ya haji. Yuko pale pale kwao, amekaa mjini, amekaa kwenye kijiji chake, amekaa mtaani pale, hajakwenda haji, lakini amepata ujra wa kuenda haji. Ndipo pale utasikia katika visa vya watu wema, utasikia mtu yuko mjini kwao, lakini kuna mtu fulani mwema amemuona pale. Utasikia mtu kwamba namuona fulani mimi Mina, namuona fulani mimi Arafa, hali kwamba fulani yuko mtaani amekaa. Mmoja katika wanazuoni wakubwa Al-Habib Alwi bin Shihab kama sijakosea, katika wanazuoni wa Tarim, huyu asemekana hajawahi kwenda haji, lakini kila watu wakienda kila mwaka humuona kule haji, kwa sababu ya nia yake, ukweli wa nia yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku thawabu za haj na a'mal za haj. Kwa hivyo tuwe na nia njema, tuwe na nia ya ukweli, tuwe na nia ambayo kwamba ni khalisa liwajhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumlilie Mola, ya Rabb, ya Rabb, lau ungelikuwa umeturuzuku mali ya Rabb, na ungelikuwa umeturuzuku uwezo ya Rabb, na ungekuwa umetupatia afya ya Rabb, na ungekuwa umetupatia siha ya Rabb, tungelitekeleza ibada yako ya haji. Tia nia, ewe ndugu yangu mwenye kunitazama wakati kama huu, mlilie Mola wako, tia nia ya ukweli, nuia ibada ya haj, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku thawabu zake na atakufungulia milango ya kwenda kuitekeleza kwa ukweli kwa namna inavyotakikana. Ahibati fillah, aqulu hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، فبحقهم يا رب فك قيادي.